Kujumuisha sanaa yao ya ushonaji wa shanga kwa utengenezaji wa viatu iwapo kampuni moja maarufu ya kutengeneza viatu itashirikiana nao. Mwanzilishi wa kikundi cha Neyei Foundation, Baraka Namayan, amesema kampuni ya Bata imewapa nafasi hiyo ya kuwakilisha kazi zao, na iwapo itaridhishwa na ubunifu wao basi itawapiga jeki kwa kununua na kutafutia masoko bidhaa zao. Hatua hii itawapiga jeki mno kina mama wengi Samburu, wengi wao wanaotegemea shughuli za kutengeneza bidhaa kutumia shanga ili kujipatia pato la kujikimu kimaisha.
Bata Shoes Company gave us an opportunity to present our samples to them so that they can consider working with Samburu women through bidding their products in support of Buy Kenya, Build Kenya. Yeah, so I am here with Bata Shoes sample. I've given it to our women. They're going to bid the shoes, and we'll have our second presentation for Bata Shoe Company so that we can have an opportunity of working with a multinational company and having bigger markets for our beads.
Tulianzisha hii kikundi 2015 tukiwa wamama kama 30, na so far tuko kama 150, 120. Kazi yetu ni kufanya kazi biashara pamoja, hii kazi ya beadwork, na tunafanya tukiwa kikundi kimoja. So tuko na bahati sana kuwa na tu, kwa sababu tumepewa na kampuni ya Bata to represent samples kwao, na tunaomba waweze wanapopata hizo samples tuwe tukifanya kazi pamoja nao.
Tupate, yani tunashona shanga, tunaomba tupate kama tutapata mahali ya kuuza na kushona, kwa sababu tunashona kila aina, tunashona viatu pia, tunashona kila aina shanga, rungu, tunashona mchipi. So tunaomba kama kuna mahali ambayo tunaweza pata hata mahali za kuuza, ili tunaomba tupate hiyo nafasi kama itakubalika.
Tunawatakia kila laheri ya kina mama hao. Kwingineko.